Viongozi kutoka jamii tofauti kaunti ya Isiolo wamejitokeza na kuunga mkono kauli yake Rais William Ruto ya kukabiliana na ufisadi ambao wanadai umekita mizizi hapa jimboni na kote nchini, huku pia wakimtaka Rais Ruto kuingilia kati uongozi wa kaunti hii.
We now call upon His Excellency the President to take immediate action by doing the following. 1, the Senate must be investigated for the 150 million bribe that betrayed justice. Number 2, Governor Abdi Guyo is held personally accountable for his illegal assembly and sabotage of constitutional order in Isiolo County. Number 3, the DCI is compelled to act on all Isiolo cases under investigation or its leadership replaced for abdicating its duty. Number 4, those manipulating the Kenya Gazette for criminal schemes face the full force of the law. Finally, we declare that the people of Isiolo will paralyze this county through continuous demonstration for the next 1 month and a total refusal to pay cess if action is not taken against these criminals, these weaponized, because that money is being weaponized against the people instead of serving their cause. Isiolo cannot and will not be reduced to a playground for corrupt politicians, compromised institutions, and rogue bureaucrats. Justice must be done, or the faith of Kenyans in the rule of law will be permanently destroyed.
My name is Anab Kasim. Leo tumekutana hapa hivi kuipiga msasa maneno ya rais jana na hali ya Isiolo County kwa ujumla, na tuna echo. Unajua president amesema, lakini sisi tulisema mbele yake. Madam Senator alisema mbele yake. Yeye amekuja akaipiga rubber stamp maneno yale tuko tunasema, na hakutakuwa na ufisadi yenye rais ameona, na hakutakuwa na implementation. Tunamuomba afanye implementation maneno. Hakuna vile ufisadi ya hali ya juu ya milioni 150 inaenda bila mtu kukuwa accountable, because alisema the buck stops with him. Now that amesema he has the raw intelligence, we want to see the raw intelligence atafanya naye kazi gani. Ya pili, tunataka kuona ya kwamba Isiolo cess inaokotwa na kuna watu wanaweka kwa mfuko. Tunataka kujua EACC ni kazi gani inafanya despite kupatiwa reports. Isiolo cess imekuwa sasa kwa sababu assembly imekuwa destabilized na wale wenye walikuwa na intention hiyo, sasa ni kuokota pesa na pesa haiwekwi katika njia nzuri. Ya tatu ni kwamba rais lazima atuambie, na tunaongoja kwa muda sasa, inaelekea mwezi tangu tutoke kwake. Tunataka kujua ya kwamba ni nini, hatua gani amechukulia printer. Kwa vile yeye anatumia raw intelligence, tunataka kujua hata hiyo printer anakula pesa kiasi gani, kwa sababu hakuna vile printer anakuwa ana register something today and then ana revoke the following day. Hatutaweza kubali. Katika ile miaka tumeishi katika nchi, hatujaiona gazeti ya serikali ikitumika kwa njia mbovu kama saizi. Huyo
I'm Majau Peter, and today we gather here as leaders from Isiolo County to strongly agree with the president of this country that the House of Parliament and the House of Senate have become Sokohuru. We want to say that I wanted to go on record that the justice for Isiolo people was threatened at the floor of the Senate. We have information that senators were being given between 5 million to 15 million to shoot down the impeachment motion. This county is going to the dogs. We are asking you to intervene on matters in Isiolo and help this county move forward. Finally, we want to ask you to create a system, an easy system, where people can name these corrupt officers and establish a feedback mechanism where you receive information that these matters have been investigated to a logic conclusion. Otherwise, we thank you for coming out to call out corruption.
There are good Kenyans who want to stand with you on this. That
Usman Maalim Daud, I am an elder in Isiolo. Tunakuomba Bwana President, vile umejua shida ya Isiolo, Isiolo ni kaunti yako, na tunakuomba ile ahadi ulichukua wakati tulikutembelea, kazi zingine imefanyika, lakini mingi haijafanyika. Mpaka saa hii tuko na spika mbili, tuko na clerk mbili, county assembly mbili. Isiolo ni yako, usituachilie. Ile shida yote inaendelea, kuja ututatulie. The other time ulisema utakuja wewe mwenyewe, kama hutaweza kuja, vile uliona maneno ilifanyika na wewe mwenyewe ukajua soko huru imefanyika Kenya yote, soko huru inaendelea. Kwa hiyo tunataka usimamishe hiyo maneno, Kenya irudi kwa sheria.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.